Ni Jumanne Mei 21 mwaka huu 2024. Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hizi ni habari za sasa kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Ninakukumbusha kwamba habari hii unaipata mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Alama ya punda milia iliyopo barabara Tabata Kinyerezi mbele ya shule ya sekondari Kinyerezi imeanza kufutika na hivyo wanafunzi kuvuka bila uhakika wa usalama katika eneo hilo, ambapo wameomba alama hizo zichorwe upya ili zikizingatiwa waweze kuvuka barabara kwa usalama.
Zebra pale ili tuweze kuvuka vizuri.
Sasa hivi mnavukaje?
Tunavuka kwa shida sana.
Tunaomba serikali tutengenezee zebra ili tuvuke vizuri,
Sasa hivi mnavukaje?
mpaka tusubirie magari yapite, yakiwa mbali ndo tunavuka.
Uongozi wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wamesema licha ya kufunguliwa kwa fursa mbalimbali katika sekta hiyo kupitia vipaumbele 29 vilivyoainishwa katika bajeti ya Wizara ya Madini mwaka huu, kuna haja ya uongezwaji bajeti kwenye huduma za wachimbaji wadogo ili kuwafikia kwa kuwaelimisha kutokana na wengi wao kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu uwekezaji katika sekta hiyo.
Tuhakikishe sasa hii slogan ya madini ni maisha na utajiri inaenda sasa kufanyiwa kazi toka ngazi ya familia mpaka kitaifa. Kwa hiyo tuko tumejipanga, timu yetu iko vizuri, na tulikuwa na RMO na watu wengine hapa wa wizara na idara mbalimbali za madini tukijadili hiyo budget, sisi tunatakiwa tuchangie mchango gani, na tulichoona hasa kunahitaji fungu kubwa litumike sana kwetu kwenye extension service.
Kuainisha vipaumbele ambavyo wizara imeweka kwa bajeti ya mwaka huu ili kuweza kutambua sisi kama DACOREMA katika bajeti hiyo ni vipaumbele gani ambavyo vinatuhusu kama wachimbaji wa madini kanda ya Pwani na Dar es Salaam.
Tumeanza mdogo mdogo, lakini nia yetu ni hiyo. Tungependa kuona jinsi ambavyo serikali inaweza ikatuwezesha na kuwekea mazingira ambayo yatafanya tukue, tuwe kutoka wadogo kwenda wakubwa.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema kukamilika kwa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Kagera kinachotarajiwa kujengwa Bukoba vijijini katika eneo la Kangabusharo kata ya Karabagaine kutasaidia mapokezi ya idadi kubwa ya wanafunzi.
Kwenye elimu msingi lazima tuweze kuabsorb wote hao inapofika kwenye ngazi ya elimu ya juu au katika elimu ya kati. Kwa hiyo ninawaalati tu wenzangu mfahamu kwamba wanafunzi hao wataingia very soon na tujiandae, lakini tunaamini sasa kampasi yetu hii ya Kagera itakuwa imeshakamilika.
Kwamba nitakuja niseme sasa umeshindwa, umechelewesha mradi, leta pasipoti, umesimamishwa kazi. Hayo tena hayatakuwepo. Ninakwenda kusaidia kuwasimamia kimkakati. Kimkakati manake nini? Maji hayatoki site, ninayo gari ya kuchimba kisima, leta gari kesho, chimba kisima.
Sambamba na Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 na Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025. Kwa pamoja vinalenga katika kuimarisha uchumi wa viwanda ili kuendana na uchumi wa kati na kuongeza fursa za ajira kwa makundi mbalimbali.
Mkataba unaosainiwa leo ni baina ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampuni hii ya China Jiangxi Corporation for International Economic and Technical Cooperation.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utajiunga na Amina Chengo kwenye Kumekucha Kishindo. Mada iliyopo leo ni maendeleo na watu wenye ulemavu. Asante, endelea kuwa nasi.
Tafakari inaeleza.